Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote wenye kufuata njia yake mpaka siku ya malipo, tunaendelea na darsa zetu za kila siku ya Jumatano na Alhamis zinazohusiana na masala ya ndoa katika milango ya talaka. Jana tulianza mlango unaozungumzia dhihar, wa qulna, na tukasema bi anna dhihara, kwamba hii dhihar huwa qaulu rajuli limraatihi, ni kauli ya mwanamme ama mume kumwambia mke wake, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu ni kama mgongo wa mama yangu. Na hii imetajwa ummi hapa lishuhratihi, tari kwa umashuhuri wake, lakini lishuhrati yani hadha alqauli min jihati al-ummi, yani umashhuri wa kauli hii kwa upande wa mama. Lakini vile vile akiwa atasema kumwambia mkewe anti alayya ka dhahri ukhti mfano, au ka dhahri ammati, au ka dhahri khalati nzen, au yoyote yule ambaye kuwa kwake si halali, tayari si halali kumuoa, tayari ni katika maharim zake, na akamfananisha mkewe na yeye tayari, mfano akamwambia wewe ni kama paja la mama yangu au paja la dada yangu au mgongo wa dada yangu au shangazi yangu au halo yangu. Tayari kauli kama hizo zote hizo ni kauli za kuzingatiwa kwamba ni katika kauli zinazoingia katika dhihar. Kwa hivyo dhihar kiufupi ni kauli ya mtu mwanamume kumwambia mkewe wewe ni kama fulani, yani katika maharami zake, akataja kiungo ambacho kuwa asli kiungo hicho hakiwezi kwake yeye, hawezi kwake yeye kukiona kwa mama yake au kustarehe nacho. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo. Swali letu la leo anasema mal hukmu fi man qala li zawjatihi, kuna hukumu gani? Kuna hukumu gani kwa mtu aliyesema kumwambia mkewe innimtu ma'aki, pindi kama mimi nikilala na wewe, fil firash, katika kitanda, maana katika kitanda cha ndoa, nikilala na wewe katika kitanda cha ndoa tare, fa anti mithlu ummi, basi wewe ni kama mama yangu au ni mfano wa mama yangu. Je, kuna hukumu gani hapa? Aljawab, Sheikh anasema illa yanam maha, ikiwa hakulala naye, illa yanam maha, ikiwa hakulala naye, walam yuwaqi'ha, na wala hakukutana naye kimwili, hatta madat arba'atu ashhuri, mpaka miezi minne ikapita na kumalizika, kharajat minhu bil ila, mke huyo atatoka ama atatokana na mume wake kwa ila. Nini ila? Al ila huwa halfu zauji ala itizali zauja, ni kuapa mume tari juu ya kujitenga na mke wake, watarki jimaiha, na kuacha kukutana naye. Aape mwanamme tari juu ya mke wake, yani kuapa kutengana na mke wake na kuto kujamiana naye. Wa mithlu alhalfi, na vile vile mfano wa kiapo ni alkalamu almani'u min watiha, ni mwanamme kuzungumza mazungumzo, maneno ambayo kuwa maneno hayo yanajulisha moja kwa moja kujizuilia yeye na kukutana na mke wake. Kwa hivyo hapa hakuapa tayari, isipokuwa akazungumza mazungumzo ambayo kuwa yanajuilisha kujizuia yeye na kumwingilia. Kwa hivyo ikiwa atatekeleza kile alichokisema kwamba hatolala naye wala hatokutana naye mpaka miezi minne ikapita, basi mwanamke huyo atatoka kwa mume wake kwa ila, kama tulivyozungumza, hiyo ndo maana ila. Wa innama maaha, lakini kama atalala naye, yeye kasema sitolala na wewe tayari, kama nitalala na wewe katika kitanda, basi wewe ni kama mama yangu tayari. Kwa hivyo ikiwa atalala naye min ghairi muwaqa'ati, bila kukutana naye kimwili, intakala alhukmu ila dhihar, hukumu itatoka kwenye ila itaingia katika dhihar. Na dhihar ni kama tuliozungumza hapo mwanzo.
Wa in lam ila dhihar wa lam tahil lahu hatta yukaffira qabla almasis, na ikiingia hukumu katika dhihari sasa haitojuzu kwake tayari kukutana naye kimwili mpaka atakapotoa kafara. Tayari hatohalalika kwake mpaka atakapotoa kafara, yani kabla kukutana naye kimwili. Wadhalika bi'itqi raqaba, nako ni kuachia mtumwa huru. Na tulizungumza jana kwamba katika zama tulizonazo hizi hakuna watumwa, kwa hivyo moja kwa moja anaingia katika hukumu ya siyamu shahraini mutatabiaini, kufunga miezi miwili mfululizo, na kama hawezi fa in lam yastati' fa it'amu 60 miskina, atalisha maskini 60. Fa in madat arba'atu ashhur, lakini ikipita miezi minne, walam yukaffir, akana hajafanya kafara bado, kharajat minhu bidhihar, mke wake atatoka katika hukumu ya dhihar. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.